Okay, what's up ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. I go by the name of Talent. Na leo niko hapa kwa ajili ya kuzungumzia compressor. Kiujumla kila kitu kinachohusiana na compressor, kuanzia threshold, gain, attack, release, mix na kila kitu ambacho tutakuwa tunahitaji kutumia kwa siku ya leo. Basi it's okay, tutaelekezana. So kabla ya kwanza tujaanza kugusa compressor na kila kitu, basi tuende tukasikize kazi ambayo tutakwenda kuelekezana kwenye kutumia compressor ili tuweze kupata picha ya kitu gani ambacho tunakwenda kufundishana. Let's go.
Nilisoma vitabu vya dini nimpate wangu walali, asinipande kichwani majini, kumchiti nikawa mkali, nimpende niwe makini, kesho asije niwagajali, maana vijana twapenda kuzini.
So point ya kwanza ni threshold. Kazi ya threshold ni kusema, e bwana, nianzie wapi kufanya kazi yako? Je, nianzie hapa? Je, nianzie hapa? Je, nianzie hapa? Kazi ya threshold ni kusema nianzie wapi kufanya hiyo kazi. Ina maana ukishusha mpaka hapa, that means kazi ya hicho kitu itaanzia kufanyia hapa. Ina maana ukiweka hapa, ina maana kazi ya compressor itaanzia kufanyia hapa. Ndo inakuuliza nianzie kufanyia wapi?
Kumchiti nikawa mkali.
So yenyewe kazi yake ni kuuliza tu nianzie wapi ndugu yangu? He, nianzie wapi? Na hii kazi ya ratio ni kusema okay, nafanya kwa kiasi gani? Threshold inasema hivi, nianzie wapi kufanya kazi yako ndugu yangu? Haya, ratio inasema hivi, je, nifanye kwa ukubwa gani? Ni compress kwa ukubwa gani sasa brother? Sawa, umeshaniambia nianzie hapa sauti yangu. Je, unataka ni compress kwa kiasi gani? Je, ni compress sana au unataka ni compress kidogo baba? Chagua wewe baba. Hivi ni kitu ambacho unataka unaambia wewe utashindwa ndugu yangu. Kazi ya threshold ni what the point our compressor is gonna start, and this ratio means what amount do you want me to do? Unataka nifanye kwa ukubwa gani brother? Je, nifanye kwa ukubwa zaidi au unataka nifanye kwa udogo zaidi? Compressor yako unataka nifanye kwa ukubwa gani? Hiyo ndio maana ya ratio. Threshold tunaanzia wapi brother? Bana kaka, tutaanzia hapa. Inatosha. Ah, sawa. Hey, ratio unataka brother nifanye compress kwa ukubwa gani? Bana, hebu compress kwa hapa 4 au compress kwa 2, hapa inatosha. Na tukija kwenye upande wa attack, okay, threshold tunaanzia hapa, ratio sawa, tunafanya kwa ukubwa huu. Je, tufanye haraka haraka au tufanye taratibu? Kwa kadiri ambavyo unaongeza huku namba zikiwa kubwa, ina maana inafanya taratibu. Kadiri namba zinavyokuwa ndogo, maana inafanya haraka haraka. Compressor yako hii attack ikiwa ndogo, maana yake compressor inakuwa inafanya haraka haraka kazi. Ki ti ti ti, yani inakuwa iko very fast. Ikiwa mbali ndio kadiri ambavyo inafanya kazi taratibu taratibu, ina compress inaachia, ina compress inaachia. So haya, tushafanya kazi kwa haraka haraka. Je, tukishakamata hiyo compressor yako tuiachiaje? Ndio maana ya release. Sasa tuachie haraka haraka ama tuachie taratibu? Hii huku tunafanya kazi kwa haraka ama tufanye taratibu? Release, je, tunaachia hiyo kazi yako unataka tuifanye haraka haraka, taratibu au mdogo mdogo? You see, usichanganye mambo. Na then baada ya kufanya hizi mambo yote haya, inawezekana sasa tukawa tumepunguza sauti yetu kwa kiasi fulani, kwa sababu mchakato hapo unakuwa ni mkubwa. Basi sawa, kama ni mkubwa imezidiwa, tunatumia gain katika kurudisha sauti yetu katika ile weight ambayo maybe tulikuwa tumeipoteza katika huu mchakato mzima wa threshold, ratio, attack na release. Kwa hii gain inatusaidia kuipa punch sauti yetu na kuirudisha tena katika ile level nzuri ya kusikika hata kama tukiwa tumeshaipitisha katika hiyo michakato yote. Tufanye sasa kwa vitendo. Let's compress this vocal. Let's go.
Nilivisoma vitabu vya dini nimpate wangu walali.
So the point is tayari huyu jamaa kwenye threshold hapa anaonekana anaishia wapi. Kwa hiyo we just need to cut some few things. You don't need to do too much.
Nilivisoma vitabu vya dini nimpate wangu walali, yasinipande kichwani.
Okay. So around nzuri ambayo unaweza ukaitumia ni kuanzia 19 mpaka 25 hapo kati, usizidishe sana.
Nilivisoma vitabu vya dini nimpate wangu walali.
So what sasa okay, tunaanzia kufanya kazi kwenye 20.1. Hasa je, tuna compress kwa kiasi gani? Kidogo ama sana? Kwa compress kidogo, we don't want to compress too much, kwa sababu compress too much vocal inatoka kwenye uhalisia wake na inaanza kusound kama robot, and that we don't want on a production. Production lazima sound original, kana kwamba hakuna compressor, kana kwamba hakuna chochote ambacho kimewekwa humo ndani.
Nilivisoma vitabu vya dini nimpate wangu walali, yasinipande kichwani majini.
Okay, so the good things is attack na release most of the time zitakuwa ziwe katika sehemu moja, yani zisipishane sana. Kwa kama kazi yako unataka ifanye haraka haraka, make sure pia kwenye kurelease iwe inaachia haraka haraka. Kama unataka ifanye taratibu, Pia huku lazima iachie taratibu. So itategemeana na sauti ya mwimbaji. Kama mwimbaji ana maneno marefu, lazima utumie compression kubwa, iachie taratibu kwa sababu yale maneno yanapaswa yasikike. Lakini kama mwimbaji anaimba haraka haraka, compression yetu inatakiwa pia ipige kazi bila kupoteza time, kwa sababu maneno yanakuwa yanakuja na kutoka na kuja na kutoka. Lakini kama mtu anaimba na na na, lazima utumie compression ambayo na yenyewe inaachia mbali ili iweze kufanya kazi vizuri. Get the point, my nigga. Let's go.
Vya dini nimpate wangu walali.
So make sure pia vocal yako umeipunguza kidogo ili usifanye too much compression sana isije ikakuharibia vocal yako. Hakikisha beat yako pia umecompress vizuri. So baada ya hapo tutapandisha again.
Nilivisoma vitabu vya dini nimpate wangu walali, yasinipande kichwani majini, kumchiti nikawa mkali, nimpende niwe makini, kesho asije ni wakajali, maana vijana twapenda kuzini, mora nyumba nipushe mbali, nipushe mbali. Ni upendo ana skendo, matendo amejaliwa nzuri kauli, ni upendo ana skendo.
Kuna pronouns nzuri kati ya neno na neno. You see the level, the good level of the vocal, the punch, the way inatoka. You know, the compression was so really really good. So you have to be sure unachokifanya. Wewe usifanye vitu kwa kuhisi, unahisi tu kwa sababu unasikia sauti imetoka kwa nguvu. You have to know what is going on from there. You have to know exactly matumizi ya hivi vitu, okay? Na ukija hapa katika masuala mazima ya mix, hapa ni maana yake ni kwamba hicho ulichokifanya hichi unaweza ukakitoa chote au unaweza ukakiacha chote ama unaweza ukakiweka kidogo kidogo. So ni wewe mwenyewe unavyotaka. Huku ni aina ya sound. Unajua kuna ile zile analog sio na nini. So hizi ndo achana nazo hizi. Wewe usiguse, sawa? Wala hii trim achana nayo. Just wala hii mix achana nayo. Hapa unabidi uelewe. So nimeshasema kabisa, sitarudia tena. Rudia video kama utakuelewa zaidi. Nimeshasema hapa tunafanya nini na vinatumikaje. Okay brother, let's go.
Nilivisoma vitabu vya dini nimpate wangu walali, yasinipande kichwani majini, kumchiti nikawa mkali, nimpende niwe makini, kesho asije ni wakajali, maana vijana twapenda kuzini, mora nyumba nipushe mbali, nipushe mbali. Ni upendo ana skendo, matendo amejaliwa nzuri kauli.
Sasa inapokuja mtu anatumia compressor mbili, that means ile ya kwanza haipaswi ku over compress, isifanye kazi kubwa. Sasa kama hii ndio unaona haba haijatupa ile punch ya kutosha, and that means ndio maana watu wanatumia compressor nyingine, kwa sababu hii kadiri ambavyo unanyanyua juu ndio kadiri ambavyo unafanya vocal inapoteza ubora, inazidi kuwa mbaya. Kwa hiyo compressor moja inatakiwa ifanye kazi kidogo na nyingine pia inatakiwa ifanye kazi nyingine ya kuisupport ile ya kwanza, ili kusudi ile ya kwanza isije ka overwork. You know what I'm saying, my nigga? And let's go on another compressor. See how I'm doing this, my nigga, you know? Angalia jinsi ambavyo nafanya. Kwa hiyo hii sasa hii compressor pili inatusaidia kunyanyua baadhi ya yale maneno kidogo. So na hii nayo pia nitakwenda kuelezea namna gani ambavyo inatumika hii compressor pili. Ni nzuri sana, make sure unaitumia. Hii ni RVox. Sawa? Hii ina sehemu ya compressor peke yake na hapa ina sehemu ya gain. Okay, so hii maana yake ukicompress sana sauti ukaisikia ina punch kubwa, labda maybe imeanza kukwaruza inaumiza, unaweza kutumia gain katika kuibalance sauti yako na ikapungua kidogo ukapata ile weight ambayo umekuwa unahitaji. Let's go.
Nilivisoma vitabu vya dini nimpate wangu walali, yasinipande kichwani.
So kama sauti ikiwa umecompress sana, unaweza kutumia gain katika kuipunguza ikawa very smooth, okay?
Nilivisoma vitabu vya dini nimpate wangu walali, yasinipande kichwani majini.
Siku zote vocal lazima ikae mbele ya beat. Mix whatever you mix, go whatever we go, we make sure the vocal is stay front of the beat. Lazima vocal ikae mbele ya beat. Vocal ndo instrument pekee inayopaswa kusikika kuliko vitu vyote.
Nilivisoma vitabu vya dini nimpate wangu walali, yasinipande kichwani majini, kumchiti nikawa mkali, nimpende niwe makini, kesho asije ni wakajali, maana vijana twapenda kuzini, mora nyumba nipushe mbali,
I like that. I like the way it sound, you know what I'm saying? So ukipata time ya kutengeneza vitu vizuri zaidi kama hivi, you get this sound maniga, kuna cha Liza, kuna cha Stukizi. You have to do by yourself everything. Learn it. Okay, tuzungumzie compressor nyingine hii hapa. Hii bwana ina vitu viwili tu. So unapaswa pia uelewe aina compressor kama hii. Aina compressor kama hii ina peak reduction, ina gain. So peak reduction ya hapa maana yake ndo threshold ya hapa kwamba compressor ianze kufanya wapi. Lakini hii inakuwa imecontain kila kitu, ina peak reduction, ina attack release kiko humo humo, lakini hapa gain inatusaidia tu kuongeza sauti yetu pindi ambako tumepoteza ile weight wakati tunafanya compression katika upande huko. Hii ni compression na huku ni gain. Sawa, ambayo ni gain ya huku ndo hii hapa. Sawa, kwamba tutakachokifanya hapa sauti yetu ikipotea tutairudisha kwa kutumia hii hapa. Kwa let's go.
Nilivisoma vitabu vya dini nimpate wangu walali, yasinipande kichwani majini, kumchiti nikawa mkali, nimpende niwe makini, kesho asije ni wakajali, maana vijana twapenda kuzini.
So make sure kwamba unaisikia vocal yako vizuri. Yani yale maneno na nini yasikike very very clear. Usikie kila neno la msanii aloimba. Yani msikilizaji au wewe mwenyewe usije ukasikia maneno ya msanii kwenye ukiwa studio na mix ngoma yakiwa nasikika hata yasikiki vizuri. Mzee, utakuwa ume lose everything. So compressor inabadilika kulingana na msanii mwenyewe anavyoimba, kulingana na makelele aliyopiga. So sometimes ni kazi kidogo, sometimes ikawa hapa inatosha, kwa inategemea na tone ya msanii ameimba. Lakini make sure you get the perfect dynamic vocal ya msanii pale unapokuwa unatumia compression, upate ile smooth, upate ule mstari ulionyooka wa maneno baina ya maneno na maneno. Sasa kelele liko juu, ile liko chini, ya chini na paso yawe juu na ya juu ya paso yawe chini, yakutane katikati, yatengeneze level moja.
Nilivisoma vitabu vya dini nimpate wangu walali, yasinipande kichwani majini.
I like that. So hii hapa ni vile vile tu. Hii hapa ni vile vile, the same peak reduction, gain. Yeah.
Nilivisoma vitabu vya dini nimpate wangu walali, yasinipande kichwani majini, kumchiti nikawa mkali, nimpende niwe makini, kesho asije ni wakajali, maana vijana twapenda kuzini.
You know, very simple. Yani hizi ndio simple, simple, simple. Ni kutulia tu wewe na vocal yako. You get the good result. You know what I'm saying? Hapa kuna kitu kingine kinaitwa Pro C2. Kama ukishajua compressor moja na umeimaster na kila kitu, kila compressor duniani utakayokutana nayo utaitumia bila kumuuliza mtu. Kama hata elimu tu mzee wangu. So ukiona hapa kuna threshold, ratio, attack, release.
Nilivisoma vitabu vya dini nimpate wangu walali, yasinipande kichwani majini, kumchiti nikawa mkali, nimpende niwe makini, kesho asije ni wakajali, maana vijana twapenda kuzini. Mola naomba niepushe mbali, niepushe mbali. Ni upendo ana skendo, matendo amejaliwa nzuri kauli, ni upendo.
Sasa nadhani hapa ndo unaona kwamba inakwenda ina catch zile vocal za juu, zile peaks za juu. Yani yale makelele ya juu yanakwenda kukata kila kitu. Yani unapata ile smooth vocal. Mimi naitwa Talent, napatikana Tanzania na namba zangu ziko hapo chini. Kama uko Marekani ndugu yangu, Dubai, South Africa, Zimbabwe, Kenya, Mozambiki, popote pale, Texas, I mean Canada, whatever the case. Chukua namba yangu, wasiliana na mimi, nitakufundisha popote pale ulipo. Hata kama unataka kufika katika ofisi zangu ambazo ziko Dar es Salaam, unaweza ukaja. Kama unataka plugins, naweza nikakutumia kama uko mbali. Kama uko Tanzania na Dar es Salaam, unaweza kufika katika ofisi zangu au unaweza kunipigia kupitia namba zangu ambazo ziko hapo katika dashboard chini. Sawa, usije kwenye comment ukaanza kusema namba yako, namba hizo hapo. Chukua, wasiliana na mimi. Likes, comment ziweza kutosha kama hii video imekusaidia kwa namna moja au nyingine. See you at the next video. Bye bye.